Hey, babe.
Mm.
Shago nimepata kuna maneno mingi.
Mm.
Hey, Shago kuna maneno mingi.
Na, hey, nilikuwa naona ule brother yako amejenga, ule mkubwa.
Eh, yule amejenga.
Oh.
Eh, amejenga. Ni mimi ndio bado. Tulienda kujuia nini ya mahari. Si yule sisi zangu mkubwa alikuwa analipwa mahari.
Eh. Na mama alikuwa na mama anasema aje?
Mama ako sawa kidogo kidogo, alikuwa na malaria but amepona. Na wewe umekuwa aje huku?
Oh. Hey, aki huku bila wewe siwezi survive.
Samaonga wajakuja hapa. Eh.
Ai, siwezi. Siwezi survive.
Survival for the fittest.
Siwezi.
Eh, nilikuwa na kumiss.
Mm.
Eh, nakumbuka tu saa 5 tumeanza tu organization.
Eh. Hata tungeenda na wewe. Ni venye hatuna nyumba bado.
Yeah, eh. Eh, nyumba tutajenga tu.
Tutajenga tu.
Kama Nairobi ndio tuko na nyumba kubwa kama hii.
Mm.
Eh, na si mtu anakupigia.
Mtu ananipigia?
Eh, ama mimi ndio naona nini? Mtu anapiga. Hiyo anaitwa aje?
Eh.
Mm.
Mm.
Mm. Hiyo ni namba gani hiyo inaanza na plus?
Hele. Eh.
Hebu weka hiyo nini loud speaker.
Mm.
Weka hiyo loud speaker, nani anakupigia na unaongea polepole? Weka hiyo loud speaker nisikie nani anaongea.
Yawa, sio wache niongee yawa.
Sasa mbona unakata? Hiyo ni nani anakupigia simu sahi?
Huyo si ni ule ndugu kazini wangu.
Ndugu gani, kazini gani unaongea polepole unafanya kitu gani?
Sasa ulikuwa unataka nipige nduru nikiongea na cousin yawa.
Si uweke kama namba yenye sijui, si uweke ya loud speaker nijue kama unaongea kitu genuine.
Na ni nini mbaya yawa?
Wewe nakujuanga, unakuanga unajifanya uko na damu moto sana. Mtu akienda tu kinyumbani kidogo siku mbili umeshapata umeshaanza kuleta wanaume hapa.
Yawa, mimi hakuna mtu nilileta hapa hata ulize.
Bwana unaongea zina simu pole pole. Mbona usiweke loud speaker? Mbona usiweke loud speaker?
Sasa yawa. Alikuwa anataka kukuongelesha hapa, ni mimi alikuwa ananiongelesha.
Anakuongeleshea nini? Nani anafaa kukuongeleshea hii dunia mzima? Mwanaume mwenye amekuweka ndiye anafaa kuongelesha.
Yawa. Si huyu ni ananitafutia kazi huko ng'ambo.
Anakutafutia kazi gani? Ng'ambo gani unaweza enda na class 6? Ng'ambo gani unaenda enda na class 6?
Kuka,
Nadhani hata ID yako wanaweza chukua hata kwa airport. Unaniambia nini? Kazi yako ni kuleta wanaume kwa hii nyumba.
hakuna mwanaume nilileta kwa hii nyumba yao. Hii nyumba sasa asiulize hata udiwa wa ndugu yako atakwambia.
Nauliza udiwe huyo pia ni kama alishakuja hapa. Anauliza udiwe kitu gani?
Sasa udiwa anaweza kuja hapa, si anakujanga tu kukula na anarudi kwake.
Si anakuja kukula hiyo chakula yenye unampatianga ulinunua. Wewe ndio ninakuja hapa napata shopping yenye niliacha imeisha. Hiyo tabia hujui unga imepata.
Sasa nishafanya nini yawa?
Hujui unga imepanda. Odi usi nilisha kukataza sikujanga hapa kama siko. Hiyo kitu unajua ati uko very easy kufungua nguo yako.
Sasa ndugu yako unataka akikuja hapa nimfukuze juu hutaki akae hapa ama?
Acha kuniambia nguo yako isikuwe very easy kutoka. Nguo yako isikuwe very, iwe ni bibi ya wenyewe. Na kama bado unataka hizo starehe za nje, go away. Mtu anakupigia simu na kuambia uweke loud speaker unakataa. Mbona usiweke loud speaker?
Sasa mbona niweke loudspeaker nini mimi?
Si nijue unaongea na nani? Mbona unaongea na mwanaume?
Si huyu ni ulu cousin wangu ule, kwani umjui yawa?
Kazini gani? Kazini gani? Kazini kwani kazini ulizaliwa na yeye tumbo moja?
Hujui Omollo yawa?
Omollo kitu gani? Omollo najua ni Ojo Omollo wa kutoka Bondo OG. The only Omollo I know. Hizo Omollo zingine porokenge yenye inakuja kwa bibi za watu.